Kuna aina tatu za miungu
There are three main types of gods
ambaye ni uamuzi wako kuchagua.
which you might choose.
Mungu wa kwanza
The first
ni Mungu Bwana Mungu aliye juu sana.
is the Most High God.
Huyo ni Mungu wa kwanza.
That is the first God.
Mungu wa pili ni miungu,
The second God, these are the gods.
madhabahu za giza.
These are the dark tabernacles.
Umeokoka bado unamwaga mbege kwenye kaburi.
You know, you are born again, but you still go and offer sacrifices.
Umeokoka bado unafanya ibada za mizimu.
You are born again, but still you visit the shrine.
Hii ni miungu.
These are the gods.
Namba tatu.
The third point.
Kati hapo utajiuliza wewe Mungu wako ni yupi? Namba tatu, Mungu anaweza kuwa vitu
The third point. God can be things or wealthy.
au mahali. Ndio maana akasema
And that's why he says,
usijichongee sanamu.
don't create a statue.
Kuna vitu watu wamevipa nafasi ya kwanza.
There are certain objects people have given the first priority.
Kazi ikawa nafasi ya kwanza,
Your job can be given the first priority.
ndoa ikawa nafasi ya kwanza,
Marriage can have the first priority.
chochote ikawa nafasi ya kwanza,
Whatever can be the first in your life, and it can take the first position.
kikachukua nafasi ya Mungu. Mungu nitakuonyesha kwa nini anaitwa Mungu.
But I'll show you God. Why is he called God?
Moja kati ya pointi nitakuonyesha
One among the things I want to show you,
inategemea na nafasi uliyompa.
it depends on the position you've given to him in your life.
Mungu hawezi kuwa Mungu kwako
God cannot be God to you if you have not given him opportunity.
kama hujampa nafasi. Na nafasi pekee Mungu anaokuwa nayo katika maisha si nafasi ya tatu, si nafasi ya pili, ni nafasi ya kwanza.
And the only position that can have in life people, not the third position, not the second position, the first position.
Kitu gani umekipa nafasi ya kwanza?
What have you given as the first position in life?
That prove that that is your God.
Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba hicho ndio Mungu wako.
Kuna watu wanazipa elimu zao.
Certain people give their education.
Kuna watu wanajiamini wao kuliko hata kumwamini Mungu.
Some people believe themselves more than they believe God.
Niliwapa ushuhuda jana, nikamwambia kuna maprofesa waamini kabisa habari za maombi.
There are also some professors who don't believe about prayers.
Utaongea naye hadi kesho.
You will talk until tomorrow.
Hao ndo wanakufa, wanaenda jehanamu.
These are the people who die and make hell.
Wanaenda kulia.
They go to cry.
Leo hii kuna wanasiasa hawataki habari za Mungu.
Today there are politicians who hate about God.
Hao ndio wanaokufa.
These are the politicians who die.
Ongeza sauti, hii ndio wanakufa.
These are the people who die.
Wanaenda jehanamu.
They go to hell.
Leo hii tuna viongozi wasiompa Mungu nafasi ya kwanza.
Today, we have leaders who don't give God the first priority.
Hawa ndio wanaokufa, wanaenda jehanamu.
These are the ones who die. They make hell.
Abarikiwe anayenisikia leo, kwa sababu nataka nikwambie neno moja.
Blessed is the person who hearing this. Because I want to tell you one word.
Haihitajiki imani
You know, it's not faith that is needed to believe God is present.
kuamini Mungu yupo. Mungu yupo, unaamini
God is whether you believe or you don't believe.
au hauamini, unataka au hautaki, you will find him there.
You want or you don't want. Utakutana na Mungu pale.
Haihitaji imani.
No need of faith.
Yaani kati ya mahali ambapo Mungu ameweka mpaka,
Among the place where God has put a boundary.
usiseme maana nahitaji niamini kwamba yupo.
Don't say I need to believe.
Yaani unaamini yupo, hauamini yupo.
No, he's there. Whether you believe is present, you don't believe is present.
Sijui umeelewa na madaraka, unaamini yupo, hauamini yupo.
You understand? Whether you are titled, you believe or not, God is present.
Umelewa na cheo, unaamini yupo, hauamini yupo.
Yes. Yes.
Umelewa na kiburi cha uzima, unaamini yupo, hauamini yupo.
Yes. Yes. Yes, Daddy.